Kama 22,000 hivi. Matawi ya chama yako 79 kama nilivyosema. Kwa hiyo ni jimbo kubwa kwa kweli, kwa maana ya idadi ya watu. Jimbo ambalo linaongoza kwa wingi wa watu ni jimbo la Ukonga, linafuata jimbo la kwetu hapa. Tumekuwa na shida kubwa sana kwenye jimbo hili kusema kweli. Shida kubwa ni barabara. Barabara na kupanuka kwa mito. Mito imepanuka kiasi kwamba imezaa mito mingine. Wakati natembea, kuna tawi moja kule hapa kata ya Kawe linaitwa Mji Mpya. Nimekuta nyumba 20 za wananchi zimeondoka na maji. Na mto umechimba maji kiasi kwamba kutoka juu kwenye cliff mpaka chini 100 meter. Ni jambo ambalo halmashauri haiwezi kulidhibiti hata kama ifanyeje. Inahitaji mpango wa serikali. Na bahati mbaya mito iko mingi. Tuna mto Mpiji kule ambao umepanuka mita 300. Kuna eneo linaloitwa Kihonzile tawi shina namba 2 na namba 3. Mto wakati mwaka unaanza ulikuwa mita 100, sasa hivi ni mita 300 pana. Na Kasangwe, mto Mbezi, mto Tegeta, mto Ndumbwi, mito mingi. Kwa nikaona ni vizuri kwa kweli nitembee kwa mguu kufanya assessment ya hali halisi. Nikawakilisha bungeni, good enough bunge ilikuwa zuri kwamba waka allocate kwenye budget hii shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujaribu kuzuia mito. Lakini baadaye nikaona hela hiyo ni kidogo sana kwa sababu mito ni mingi na kuijenga mito, you can't build mito kwa bilioni 1. Kwa nikamwomba waziri aje aone, kwa sababu watu wa serikali mara nyingi wanasema lakini hawajaona. So it is based on assumption. Kwa nikamshawishi bungeni Mheshimiwa Waziri kwa atakuja tarehe 2 nafikiri mwezi huu kuja kuona ili kwa ya msingi, ili ikiwezekana serikali iweze kureconsider tena kutuongezea budget kwenye maongezeko kama kabla budget haijaisha. Lakini disaster kubwa kwa mito, nyumba za wananchi zimeenda na maji na mito mingine imezaliwa na kuna watu tena wanachimba mchanga mle ndani. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi kweli kweli. Lakini tunaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Jambo la pili, barabara. Barabara zote zimeondolewa. Of course ni tatizo la kinchi, lakini logically ukiangalia Dar es Salaam, kwa sababu ile road fund inatoka kwenye mafuta, tulikupitisha bungeni kwamba at least kiasi fulani ya hela kwenye kila lita ya mafuta inayonunuliwa kuna hela ya barabara. Kwa hiyo logically kama magari mengi yakiendeshwa kuna hela nyingi ya barabara inapatikana. Na Dar es Salaam ndio mahala penye magari mengi. Kwa hiyo ukitengeneza barabara nyingi za Dar es Salaam unawezesha watu kuendesha magari zaidi na ile revenue ya barabara ipatikane. Kwa hiyo tumekuwa na concern kwa kweli ya barabara ambayo TARURA wameweka budget, lakini jambo ambalo limenifanya mimi nitembee kwa kweli kwa mguu, jambo la kwanza nilikuwa natembea kwa mguu ili tutengeneze kamati ya kila shina ya barabara kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni kwamba anayejenga barabara za ndani hizi ni TARURA. Anayejenga barabara zinazo connect kati ya wilaya na wilaya, mkoa na mkoa ni TANROADS. Lakini TARURA wenyewe kwenye hawana database ya barabara. Kwa mimi kama mbunge nikiwaendea niwaambie bwana, hivi kata ya Kawe ina barabara ngapi? Hawana database. Wanajua tu barabara ya kawaida, barabara hii ya White Sands, wanajua hizi barabara kubwa, lakini barabara za humu ndani hamna database. Kwa hata ukiargue you have no basis ya kuargue. You have no basis. This ndio tulivyo. Kusema kweli, kwa muda mfupi ambao nimekuwepo kwenye bunge, nimegundua nchi yetu inasafa kukosa mipango ya muda mrefu. Hakuna mipango ya muda mrefu. Na ukiona hivyo unajifunza kwamba good people are not in politics. And when good people are not in politics, bad people will. And when bad people are in politics, this is the results of what we see leo. Kwa kweli huoni dalili ya watu kutoka. Kwa nikaona okay, nitembee tuunde kamati ya kila shina ya watu 10. Kazi ya hiyo kamati namba 1, wanisaidie kuangalia kwenye shina hili kuna barabara ngapi. Hizi sio kubwa, hizi zinazoingia inaingia huku inaingia, kwa sababu Tukiwa na mashina kadhaa tukiunganisha unakuwa mtaa. Kwa hizi kamati ndogo ndogo ambazo sasa hivi ni za mashina, tukija kuzicombine zinakuwa ni segment ndogo ndogo zinazotengeneza hasa mtaa. Kwa hiyo tunajikuta tumetengeneza barabara zetu kwa kutumia resources za serikali of course na za kwetu. Kwa kazi ya kwanza ya kamati namba moja, wajue kwamba kwenye shina lao kuna barabara ngapi. Wakizijua hizo, kuna mambo mawili yatafanyika. Kwanza, watanisaidia mimi hizo barabara niziingize kwenye database ya TARURA. Niwaambie TARURA, wakati mnapanga kujenga barabara, kuna barabara zingine hizi hapa mwe mnaziwekea budget. Wangekuwa wanawekea budget hizi barabara, ukiweka kwenye shina ile hata 100 million, just 100 million, milioni 100 inafanya sana. Lakini hawajui barabara ziko ngapi, zina mitaro hazina mitaro, hawafahamu. Ni tatizo la kimfumo kwa kweli. Kwa hiyo mimi nikasema tuanze kamati ya shina ambayo kazi yake ya kwanza wakae kama kamati wajue barabara ziko ngapi. Jambo la pili, kwenye kamati hiyo waangalie barabara hizi zinahitaji nini. Je, ni mitaro? Je, ni kuchongwa? Je, ni kifusi? Hapo sasa I understand kwamba nyie sio wataalamu wa barabara, hata mimi mwenyewe. Lakini nikawaza kwamba kwenye mitaa hii kuna wanashina wenzetu ambao wengine ni wahandisi, wengine ni engineers, wengine wana consortiums za kutengeneza mabarabara, tunaweza kuwahusisha. Na sio lazima kamati yetu iwe na watu 10, no. Watu 10 ni modality tu. Tunaweza kuwa 20, 30, 40. Tunaweza kuingiza brains zingine zinazoweza kusaidia kwenda jambo hili vizuri. Kwa hiyo nikasema tufanye assumption kwamba barabara hii inahitaji nini. Jambo la tatu la kamati, tupate pesa ya kutengeneza barabara. Tumewachia manyang'au wanagawana nchi tu na kuiba. Ukiona nchi zinavyoibiwa you can't believe kwamba tumeshawishika kwamba siasa ni mchezo mchafu. Lakini mimi napojaribu kuwaza siasa ni mchezo mchafu kweli? Tunapiga siasa, anachaguliwa rais. Hivi mchezo mchafu unamzalisha rais kweli? Halafu rais huyu anapochaguliwa kutokana na siasa, rais huyu anateua IGP. Hivi mkuu wa jeshi la polisi kweli ni zao la mchezo mchafu? Huyu rais baada ya kuchaguliwa mwenye siasa anamteua mkuu wa idara ya usalama. Hivi mkuu wa idara ya usalama ni zao la mchezo mchafu kweli? Huyu mheshimiwa rais baada ya kufanya siasa kama mwanasiasa akichaguliwa, anamteua mkuu wa majeshi CDF. Hivi CDF kweli ni zao la mchezo mchafu? Haitoshi, it goes, anamchagua waziri wa afya, anamchagua waziri wa fedha. Huyu waziri wa fedha ni zao la mchezo mchafu ambaye anaweka tozo ili sisi tuanze kulipa, bado kweli ni mchezo mchafu? Anamchagua katibu mkuu, anamchagua mkuu wa mkoa, anamchagua mkuu wa wilaya, anamchagua DAS, anamchagua mkurugenzi. Leo unagundua kama mchezo mchafu, twende tukaucheze tu huko huko, kwa sababu ni maisha ya kila siku, pesa zetu, nguo zetu, maji yetu, umeme wetu, barabara zetu, the whole of it ni siasa. Na tumewaachia watu ambao kwa kweli they have no legitimacy ya kutetea wananchi. Kusema kweli, mimi nyie kama elite niwaambie, we have left politics into dirty fellows, into the hands of dirty fellows. Tumewaachia siasa watu wenye mikono michafu, na tutakuwa na wakati mgumu sana kama watu wazuri wasipoingia kwenye siasa. Kwa hiyo nitafungua account leo. Kwa sasa watu watatu ambao watakuwa masignatories watachukua specimen, tutafungua account sasa hivi. Nimeambia NMB wamekuja na machinery. Baada ya kufungua account, account hii itatusaidia nini? Number one, tuko na watu wananchi wenzetu kwenye shina hili, lakini wanaishi nje ya nchi, wana nyumba zao hapa, ambao na wenyewe wangependa waishi mahala pazuri. Tukiwa na account ni rahisi kumwambia tunatengeneza barabara bwana, weka dola 200 mle ndani, anaweka kabisa. Tuko na wananchi wenzetu wako hapa wanafanya kazi kwenye taasisi za kifedha. Kwa mfano kwenye mojawapo ya shina nikiwa napita hivi, tukamkuta mtu mmoja ni mkurugenzi wa taasisi ya kifedha, wameandika andiko shina, nikalifungulia account, wakaandika proposal, wamepewa milioni 480 za shina hilo. Wameanza kumwaga zege, wanajenga barabara kwa kumwaga zege. Si tukifungua account na sisi, you never know, Kwenye shina letu kunaweza kuwa na mtu ambaye yuko accessible na financing za kimataifa. Tunaandika proposal, tunaweza kupata pesa. Jambo la tatu, tuko na wadau kwenye eneo hili la shina letu mbalimbali. Kuna shule, kuna makanisa, kuna misikiti, kuna hotels, kuna petrol stations, kuna mambo mengi. Tutawaomba na wao kwamba shina namba hii, namba ngapi shina? Namba 5. Sasa tuna account. Wewe mwenye petrol station tusupport hapo milioni 1. Wewe mwenye hoteli tusupport hapo 200,000. Wewe tusupport hapo 100,000. Tusupport hapo hivi, na wananchi wote kwa pamoja. Wananchi wataiona hiyo sense kwa sababu hawaombwi hela na mwenyekiti wa shina wala na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. They are tired kwa kukamuliwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, bwana alete hela. Wataiona hiyo sense. Halafu tukikusanya kiwango fulani sasa mnaniita na mimi mbunge sasa. Mbunge by now tuna milioni 10 au tuna milioni 20. Na mimi kutoka kwenye hela ya kwangu kama mwananchi mwenzenu, na mimi nitaongezea pale. Nikiwaongezea tutawaita TARURA, kwa sababu TARURA ndio wenye mzigo. Sisi ni wasaidizi tu. Tutawaambia TARURA, wananchi wamechanga kwa fedha yao kufanya jambo ambalo ni wajibu wenu kulifanya. Ninyi mnachangia nini? Kila mara tulipofanya hivyo, TARURA nao walikuja ama walitoa machinery. Sisi tutatoa machine, sehemu nyingine wamesema tutatoa lami angalau nyembamba. Wamefanya hivyo pale Mivumoni, ile njia ya kutoka container kwenda Mivumoni kwenda Atlas. Wamefanya hivyo viwanja vya jeshi, wamefanya hivyo sehemu nyingi. Kwa hiyo na wao nitawaleta hapa. Nitamleta manager wa TARURA wa mkoa hapa kwenye shina. Angalia hizi barabara zako, wananchi wametoa milioni 10 au milioni 5, wewe unatoa nini? Naye atasema. Mkuu wa wilaya tutamwambia na yeye, wewe ndio serikali, mbunge wala sio serikali. Mkurugenzi tutamwambia, na tukikusanya kwa pamoja tunaweza kuhandle barabara zetu za ndani in a very smooth way, na ikatusaidia sana. Hiyo ndiyo plani ambayo mimi kama mbunge, hii plani sio ya kiserikali, sio ya kibunge, ni plani ambayo mimi mwenyewe nimeimplement. So far nimetembea mashina 380 na kitu, na it has been so successful. Na nimetembea kwa mguu. It's because usipofanya hivyo then hakuna kitakachofanyika. Naamuru kikao hiki sio cha CCM. Kikao hiki ni cha wananchi. Wananchi wana include watu wote. Mbunge anagombea kwa Chama cha Mapinduzi, lakini once anapokuwa mbunge ni mbunge wa watu wote. Kwa hiyo kikao hiki ni cha watu wote. Na tumeona imefanya kazi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa ndio hivyo. Hiyo ndio sababu ikanifanya nirudi ili kusudi tufungue hiyo account. Nimekuja na kijana wa NMB Bank, wale ambao mtakuwa mmechagua kuwa signatories, tufungue, tutapata initial deposit, na nyie sasa from that point mtakaa ili muanze sasa kuwa list down hao wadau, muanze, na nitawachia namba zangu. Anytime mkiwa tayari mnaniita na mimi tunaunganisha nguvu kwa pamoja. Na wakati huo tutaendelea kuwasukuma TARURA wafanye wajibu wao, kwa sababu it's their responsibility. Mahala watafanya okay, mahala wasipofanya okay. Na mimi inanisukuma kwa sababu then